Kwanza mimi sitainogesha peke yangu, hii tutainogesha Watanzania wote na Wanaafrika wote na magari yetu ya Land Rover ambayo yatakuwa imejipanga kupiga parade, ambayo yatakuwa imejipanga kila sehemu, yatakuwa yametapakaa. Niwaambie tu kwamba watu, kama una kiberiti bado hauna Land Rover, tafadhali usiharibie shughuli, usije na kiberiti chako hapa, maana viberiti hapa havihitajiki. Umeelewa? Magari aina ya Land Rover ndio yanahitajika. Kwa hiyo kesho tukaribie wote uje kushiriki hii historia.
Tumekuona mara nyingi unaonekana kwenye mikoa tofauti tofauti kwenye shughuli kama hizi ambazo zinakuwa zinatokea, na wewe una dress kama hivi. Una muda gani kuanzia umeanza kufanya hivi vitu, na yani it's like kama kwenye maisha yako kuna kitu fulani ambacho unaendelea kukiongeza kipato na ile kutengeneza fan base yako pia?
Fanbase naitengeneza kila siku, namshukuru Mungu. Kipato pia namshukuru Mungu kipo. Ikiwa ni kikubwa au kidogo, lakini mradi ni nini? Ni kipato. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Washikaji wa Arusha, twende kwa washikaji wa Arusha ambao wanaona kama it's like Land Rover Festival ni kitu cha kawaida, labda hawataki kutokea. Unawaambia nini kama kijana ambaye ushajipanga na uko vizuri kuelekea Land Rover Festival 2024?
Bro wangu, unaonekana ukiwa uko ofisini una edit sana. Kwa hiyo saa nyingine kujua mtaani kuna nini, lakini watu wa Arusha ndio watu ambao wana mwamko kuliko watu wote wa mkoa wowote. Niko hapa, hii ni siku ya 4 mtaani, mimi kila nakupita chini yangu, oya oya Land Rover, Land Rover, oya wanangu. Umeelewa? Kuna ndinga fulani niliona huyo chalia anakuambia amechukua ya mzee wake. Yaani yeye ile ndinga tu, yeye chalia anakaa sasa miaka 35 hivi, inamzidi umri. Anayo ni ya msho wake. Umeelewa? Anayo, anakuja nayo. Kwa hiyo watu wa Arusha anasema ni watu ambao wana mwamko kuliko watu wa mikoa mingine, kwa sababu shughuli ipo kona ameipokea. Lakini tuwe tulai kwamba kama bado hujajiandikisha, hebu njoo ujiandikishe, maana mpaka sasa hivi tumeshavunja rekodi. Njoo tutengeneze gap kubwa. Umeelewa? Naamini siku hiyo itakuwa kuna magari zaidi ya 1000. Yaani unataka huyo Mjerumani au mwingine naye akijipendekeza mwingine ni kipigo tu. Asiguse rekodi yetu. Umeelewa? Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi pale Kisongo, wajiandikishe, na watu pia waje wale nyama, maana tutakuwa na burudani nyingi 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 nyingi. Tukutane Kisongo tarehe 12.
Tumalize, kuna yale maneno ambayo ulikuwa unaongea kipindi ambacho paredi inafanyika hapa. Nikitamani pia wasanue washikaji wa Arusha na wale watu ambao watakuja kesho. Utunogeshe kidogo mambo yatakuwaje siku ya kesho.
Mheshimiwa Paul Makonda genius aliaminiwa na Mheshimiwa Rais, lakini na yeye leo anatuaminisha kwamba Tanzania tunaweza tukakaa kwenye ramani ya dunia. Tanzania tunaweza tukavunja rekodi. Kwa hiyo tunavunja rekodi tarehe 12, tuwepo hapa. Kama una kiberiti tafadhali usije nacho, soma eneo sahihi hapa. Umeelewa? Na nashangaa mtu anaenda kukopa gari, unajua umenunua gari kumbe umenunua kiberiti. Usije nacho, kaa nacho huko, maana hapa unakuwa ni Land Rover tu peke yake. Tunavunja rekodi, tunakaa kwa ramani ya dunia. Tukutane tarehe 12 pale Kisongo.
Mzalendo halisi.
Mzalendo halisi.